Cha kwanza nataka nianze sasa. Kitu cha kwanza, kunungunika huwa kuna kunungunika kuna jengo na tatizo linapokaa mbele ya mtu. Yaani hakuna vile unaweza kulalamika kama hakuna tatizo. Tatizo kwa asilimia kubwa ndo inatengeneza malalamiko. Sasa tatizo inategemea, inaweza kuwa ni Mungu, shetani ama watu. Bwana asifiwe sana. Tatizo ndio linaumba malalamiko. Linaweza kuwa unapitia kitu fulani. Kwa hiyo ni ngumu sana mtu kulalamika kama hakuna picha matatizo. Ndio maana unaona mtu anapokuwa na raha, amepata promotion kazini, umepewa ka bonus kazini. Mwingine aliambiwa bonus wiki nzima, anaambiwa bonus kazini, akachukua zawadi, kwenda kuchukua $5, $10. Moyo unakuwa na raha. Kwa hiyo unakuja kanisani unataka kutoa ushuhuda, inaweza kuwa anything Mungu amekutendea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukija kwenye upande wa kulalamika, kulalamika kunatengenezwa na tatizo linaposimama mbele ya mtu. Tatizo ndani ya tatizo, tatizo ndio linaleta picha ya mtu kunungunika. Ukiona mtu yoyote kazi yake ni kulaumu laumu, ujue huyo mtu kwa asilimia kubwa ana tabia kulaumu. Kakitu kadogo ameanza kulalamika. Kakitu kadogo analalamika. Ama wale watu ambao wanapenda kuwa concerned na kila kitu. Hata kapeni, anauliza kale kapeni kangu, Yaani anakuwa concerned na kila kitu tudogo na ujue huyo mtu kwa asilimia kubwa ana tabia kulalamika. Hivyo ni viashirio tu vya mtu ambaye ana roho ya kulalamika. Kitu ambacho unaweza ukaona tu na Roho Mtakatifu anakupatia understanding ya mbinguni, unakuwa mkomavu katika wokovu. Niliwaambia kuna tofauti ya mtu kuwa mzuri na mtu sahihi. Kwa hiyo unakuwa mkomavu ndani ya Mungu. Yaani kuna vitu unaviona unavitwanga juu kwa juu. Lakini kuna mtu kila kakitu lazima afuatilie. Kufuatilia sio kubaya. Ujue huyo mtu kwa asilimia kubwa ana tabia ya kulalamika. Unakuwa konsani na kila kitu. Kila kitu konsani, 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 konsani. Hata akikuwa konsani na kila kitu inaua ndoa. Kuwa konsani na kila kitu sio vibaya, lakini ikipitiliza inaua. Kwa sababu inamtoa mtu kwenye uhuru. Mtu anakuwa mtumwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sijasema usisome message za mume wako ama mke wako, soma. Kwa sababu ni mume wako, hauna mwingine na lazima umlinde. Na kama usomi unakimbia agizo la Mungu. Mungu anasema mwanamke atamlinda mwanaume. Ninaongelea kwa ujumla tu katika maisha yetu. Haleluya. Kwa hiyo tatizo, malalamiko kwa asilimia kubwa yanatengenezwa na tatizo linalosimama mbele ya mtu. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine la pili, jambo la pili. Hapo ndo nitasummarize. Ushindi mwingi wa watu wanaomtumikia Mungu umewekwa ndani ya tatizo au matatizo. Baraka nyingi za Mkristo zimewekwa ndani ya tatizo. Yaani tatizo inakuwa ni cover, lakini ndani ndo kunakuwa blessing. Acha nitoe baraka, acha niseme hivi. Maisha ya ushindi ya mtu anayemcha Mungu kwa asilimia kubwa, kwa asilimia fulani, huwa yamebebwa na kuna matatizo. Sasa kuna Wakristo ambao wao hawajajua kwamba ushindi wakati mwingine wa mtu huwa umebebwa na tatizo. Haleluya. Ushindi mkubwa wa sisi tunaomcha Mungu huwa umebebwa ndani ya tatizo, unakuwa ndani ya tatizo, matatizo ama majaribu ama shida. Kwa hiyo utakapokuwa ni Mkristo na haujajua kwamba kuna ushindi mwingi wa mtu huo uko ndani ya tatizo, kitakachotokea hapo utalalamika, kwa sababu upende usipende, baraka zinazotoka kwa Mungu zinakuja kwa njia tofauti. Njia moja kubwa huwa ni kupitia matatizo. Kwa hiyo kwa upande mwingine matatizo ni stairs ambayo imebeba baraka ya mtu. Shetani anatumia elevator, Mungu anatumia stairs asilimia kubwa. Kwa hiyo nimeongelea matatizo kwa sababu nimesema hapo mwanzo, tatizo Ndio huwa inatengeneza sura ya mtu wa complain. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo baraka nyingi sana za watu wengi, na mpaka siku zote hizi ambazo tumebakiza kuishi kwenye dunia hii, asilimia kubwa Mungu anapoleta baraka huwa anatumia tatizo. Kwa hiyo tatizo inakuwa tu imekava juu, lakini ndani ndio kunakuwa baraka. Sasa watu wengi ambao unapokuwa hauko makini sana kiroho, huwa unaangalia ile cover ya juu bila kujua kwamba tatizo huwa imebeba baraka. Sasa utakapokaa kwenye mkao wa kulalamika na hicho ambacho unakiona ndicho kina baraka zako, itakuwa ngumu sana. Bwana asifiwe sana. Sitasoma kitabu kingine, lakini acha tuongelee kidogo habari ya Esther. Bwana asifiwe sana. Habari ya Esther. Ukiangalia venye yule msichana alikwenda akawa mpaka mke wa mfalme anaitwa nani? Queen. Hakukuwa na shida yoyote. Alikwenda kule kwenye mapambo na baadaye akashinda kaingia. Lakini ukisoma habari ya mjomba wake ambaye alimkuza Mordekai, utaona kabisa kwamba Mordekai hakuwa mwanzilishi wa ile promotion. Kuna mtu alitengeneza lile tatizo. Haleluya. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kuna baraka zingine mtu anakutengenezea, yani mtu ndo anakaa chini anachora, anakutengenezea promotion. Kuna kile ambacho unaweza ukaanza watu wakakipinga, tunaelewa. Kama unaweza kufungua biashara, watu wakawa wanapinga biashara yako, wataki makao, watu ambao wanakujua wataki kuja kununua kwenye duka lako whatever. Lakini kuna ile ambayo mtu anatumiwa kukutengenezea, ndio ya Mordekai. Kwa hiyo utaona yule Hamani aliposema watu wote wamsujudie mfalme Ahasuero, sababu ilikuwa moja tu, kumuinda yule baba Mordekai. Kwa hiyo utaona ni tatizo ambalo alitengenezewa, lakini ni tatizo ambalo ndani lilikuwa limebeba maisha yake ya ushindi. Bwana asifiwe sana. Na yule baba alifanya vizuri sana kwa sababu alikuwa ni wa pili kutoka Ahasuero, ama watatu baada ya Esther, sijui, lakini nafikiri kwa pili. Na ukiangalia venye alitengeneza ile issue, alitengeneza vizuri sana kwa sababu aliichora. Ni mtu ambaye alikuwa amekaa pale ikulu miaka mingi, alikuwa amemjua mfalme wa Ahasuero miaka mingi, alikuwa anaaminika, alikuwa mmoja wa watendakazi wakubwa Hamani kwa mfalme wa Ahasuero. Kwa hiyo alitengeneza hili kulingana na experience ya kukaa pale makao makuu ya ikulu, na akasucceed kwa kiasi fulani, na mpaka barua zikaandikwa kwamba Waisraeli wote waangamizwe kwa sababu wanakataa kumsujudia mtu ambaye mwingine ambaye sio Mungu wao. Bwana asifiwe sana. Lakini sababu ya zile barua zote zilikuwa zinamuinda Mordekai. Lakini ukiangalia venye yule baba alipambana na ile tatizo, mimi alinitia moyo sana. Bwana asifiwe sana. Yaani kama kuna baba nampenda kwenye Biblia ni Mordekai. Alipambana na ile tatizo na hakujua kwamba lile tatizo limebeba baraka zake, ama tatizo limebeba maisha ya ushindi. Kwa alichofanya baada ya kuona picha ile imekuja kwa ukali, na sio yeye tu, taifa nzima, ilibidi afanye mawasiliano na Esther. Na mara moja Esther alipokuwa na sita na baadaye akamtia moyo akakubaliana, kitu cha kwanza walichofanya ilikuwa kuomba. Unajua maana ya kuomba? Kwenda kuwasilisha ile shida kwa Mungu. Hakukuwa muda wa kupoteza, hakukuwa kunungunika, hakukuwa malalamiko. Kitu cha kwanza walichofanya ilikuwa ni kuandaa mazingira ya maombi. Unajua maana ya maombi? Maombi yanatengeneza mazingira ya wewe kwenda kumwasilisha, kuwakilisha kitu kwa Mungu. Ni gani? Unajua wewe, ninajua mimi. Bwana asifiwe sana. Biblia tuambie Mungu alijibu nini? Lakini tunachojua ni kwamba baada ya kuomba siku tatu wenyewe wote, na baadaye Malkia Esther alipokutana na Ahasuero, ghafla, kwa muda mfupi, ghafla ile game ikabadilika. Na ukumbuke game ilikuwa imeshafika kilele, ilikuwa tu inakwenda kumalizia. Lakini hakuna mahali ambapo Mordekai alilalamika. Na walipowasiliana na Esther, na baadaye wakafunga, na Esther akafunga na wajakazi wake, mara moja mchezo ukabadilika.
Alafu baadaye yule baba akanyongwa, si unajua alinyongwa akafa. Baadaye Mordekai akachukua sehemu yake. Bwana asifiwe sana. Kulalamika huwa hakuondoi tatizo, huwa kunaongeza tatizo, kwa sababu kulalamika huwa kunamaanisha kwamba bila huyu hili lisingetokea, mimi sina makosa. Kwa hiyo kulalamika hakuondoi tatizo, kunaongeza tatizo, kwa sababu kulalamika kuna kutengenezea mazingira ya wewe kuongea sana, na namna unavyoongea sana ndivyo na unavyoongea na dhambi. Bwana asifiwe sana.